Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Lazaro Nyalandu amesema watumishi waliosimamishwa 11 wanatoka kikosi dhidi ya ujangili Arusha, 4 pori la akiba Rukwa Luafi, mmoja kikosi dhidi ya ujangili Bunda, watatu pori la akiba Maswa, mmoja pori la akiba Selous na mmoja mapori ya akiba Lukwika, Lumesule, Msanjesi, na kuongeza kuwa wote hao uchunguzi wa kina ulifanyika na kuwabaini kuhusika na vitendo hivyo, huku akisisitiza hatua kali zitachukuliwa kwa mtumishi yoyote atakayetumia wadhifa wake kuhujumu rasilimali za taifa.
Wizara inachukua hatua za kuwasimamisha kazi mara moja watumishi wake 21 ambao wote hawa ni watumishi wa idara ya wanyamapori, na wizara itachukua hatua dhidi yao kwa mujibu wa sheria zilizopo.
Aidha, ameongeza kuwa jeshi la polisi kwa kushirikiana na wizara limemkamata askari wa wanyamapori mkoani Singida aliyejihusisha na vitendo vya ujangili akiwa na bunduki 2 na ndege 12 aina ya flamingo nyumbani kwake kinyume cha sheria, na tayari amesimamishwa kazi na hatua za kumfikisha mahakamani zinachukuliwa ili ajibu tuhuma hizo.
Aidha, askari huyu ni miongoni mwa maaskari wa wanyamapori wanaoshiriki katika vitendo vya hujuma, vitendo vya rushwa, vitendo vya ujangili dhidi ya wanyamapori, huku akiwa ameaminiwa na nchi yake na kuwekwa kama mlinzi wa zile rasilimali. Na tunaamini kwamba bunduki ambayo imetumika kuangamiza viumbe hawa ameitumia ikiwa ni bunduki halali ya serikali kufanya uovu.
Baadhi ya wananchi licha ya kupongeza hatua hiyo, wamesema serikali inapaswa kutambua mtandao unaotumika ni mkubwa, hivyo kuongeza juhudi zaidi kwa kutenda haki ili wale wote watakaobainika kuhusika wawajibishwe.
Mimi nafikiri hili tatizo haliwezi kuwa kwamba limefikia kikomo. Nafikiri itabidi waendeleze kuwafukuza wengine na kufuatilia zaidi, na isiwe kikomo ndio hicho kwamba ndio tatizo limeisha.
Wako sawa, wamefanya vizuri, lakini mimi kwa kufikiri kwangu au kuangalia kwangu nahisi kuna mtandao mkubwa umejificha, inabidi wazidishe juhudi zaidi.
Kutoka Dar es Salaam, Jacqueline Silem wa ITV.